Yao, kwa sababu watu wanafungwa na wasijua wamefungwa, lakini lengo lake alikuwa anazungumzia uimara wa rohoni, ili kuweza kujua namna ambavyo ulimwengu una control watu kutoka ulimwengu wa nini, wa rohoni. Na ndio maana Daudi alijua siri, akasema haya mambo yananichanganya ni roho. Sasa nikitaka kuwa salama, anasema niwekee ndani yangu roho iliyo imara, iliyo thabiti, roho ambayo sitayumba yumba nikiona hata wanawake nisipate shida. Unajua kuna watu tu akishaona hivi amepotea. Kwa hiyo anasema hii hali si nzuri. Maana anakuwa controlled. Anaendeshwa na roho inayofanya kazi ndani yake. Akiona mwanamke tu anapoteza lengo. Ndio maana yake. Na akiwa kwenye mazingira mengine anarudi vizuri. Akiona wanawake anapoteza malengo. Na hapa inabidi Mungu aingilie kati kama anavyosema, apewe roho iliyo njema, roho iliyo thabiti. Na ninafikiri kama umesoma Biblia vizuri, Daudi katika siku za maisha yake baada ya kuzini na mke wa Uria, hakuna mahali Daudi alizini tena. Ilikuwa ni mwisho wa kuzini. Kwa maana baada ya toba aliyoifanya ya siku 7, huko amejilaza kwenye majivu na kujiweka magunia. Baada ya ile toba alipata roho. Unajua watu siku hizi hawatubu. Zamani watu walikuwa wanatubu, wanavaa magunia, wanajiomboleza, anashinda kanisani siku 3. Leo mtu anatenda dhambi asubuhi, ametubu mchana, jioni anahubiri mkutano. Siku hizi imekuwa ni kawaida sana. Yaani hii kawaida, nimelamba, imeisha. Sasa unakuta kumbe bado kuna vitu vina, usikize vizuri, bado kuna vitu vinamwendesha mtu kutokana na kosa la awali. Bwana Yesu asifiwe. Unakuta kuna vitu vinamwendesha mtu, vinampelekesha mtu kutokana na kosa la awali alilolifanya, ni kwa sababu hakuweza kujitakasa vizuri vizuri kama ilivyostahili, na hakuomba maombi sahihi. Unajua kuna maombi sahihi. Nafikiri Daudi aliomba maombi sahihi. Akasema ndani yangu naomba roho iliyo thabiti, roho iliyo na nguvu, roho iliyo thabiti, imara. Maana nimeshagundua mimi ni si thabiti kabisa, sio imara, sio thabiti, ninasumbuliwa na hii roho ya uzinzi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa umeanza kuona Roho Mtakatifu alivyo na nguvu katika toba, na unaona Roho Mtakatifu alivyo na nguvu katika maisha yetu, kwamba akiingia anatakiwa abadilishe mfumo. Ni kama vile umefanya connection hapa ya waya ya umeme na nini, alafu mtu anakuja na kuambia hii hamna, anaanza kuzichomoa zote, anaanza kuzichomoa zote, anazitoa, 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 anatupa kule. Kwa hivyo lugha rahisi ni kwamba inatakiwa uelewe kwamba Roho Mtakatifu anapokuja ndani yetu ana uwezo wa kututenganisha na vitu visivyo, alafu anaumba udhabiti ndani yetu. Mtu hawezi kuwa dhabiti bila Roho Mtakatifu. Hawezi. Udhabiti haupo bila nguvu za Roho Mtakatifu. Udhabiti haupo bila nguvu za Roho Mtakatifu. Ni lazima pawepo na nguvu za Roho Mtakatifu ili mtu awe dhabiti. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 11. Cast not me not away from your presence. Daudi alijua roho ya Mungu ni uwepo wa Mungu. Alijua roho ya Mungu ikiwepo ni uwepo wa Mungu. Kwa hivyo namwambia Mungu, nimekutenda dhambi, nimekosa, usinitoe katika uwepo wako. Kwa hivyo alijua uwepo wa Roho Mtakatifu, uwepo wa huyo Roho ni uwepo wa Mungu. Usiniondoe. Mama alijua akitoka kwenye uwepo wa Mungu atateswa tu. Na ndio maana usikilize vizuri. Usiwahi kushangaa ukiona kulikuwa na mtu alikuwa anahubiri vizuri. Unisikilize vizuri. Alikuwa ni muombaji mzuri. Alikuwa ni mwimbaji, alikuwa ni mtumishi mzuri. Eti baada ya kufanya kosa fulani ukasikia anakunywa pombe, ukasikia anafanya mambo fulani. Swali, jibu liko hapa. Mara tu mtu anapotoka kwenye uwepo wa Mungu anavamiwa na kushambuliwa. Ndio maana Biblia inasema kwamba hapa nilipotenda ile dhambi naona kama nilivamiwa hapa. Usinitoe kwenye uwepo wako, maanake ukinitoa hili jambo nimelifanya nitarudia tu. Kwa hivyo unaona uwepo wa Mungu usipokuwepo, hata kama mtu angetubu na kulia, maanake hakuna kitakachomzuia tena lile kosa tena. Na ndio maana naambia kwamba angalia utarudia uzinzi wewe, angalia utaiba tena. Haleluya. Unaweza sifiwe. Wakati tunaambia mtu naomba wewe ukakae kule, wewe akakae kule, maana mkikaa pamoja na hakuna uwepo wa Mungu, mtarudia hii. Yaani tunamwambia tu kweli kwamba hii kitu sio cha kuchezea, utarudia dhambi wewe. Huyu mtu akae mbali, wewe ukae mbali. Kwa sababu mkikaa hapa siku uwepo ukitoka tu haupo, mtarudia hili kosa. Sasa Daudi anasemaje? Usiniondoe katika uwepo wako. Kumbe alijua uwepo wa Roho wa Mungu ni muhimu sana. Uwepo wa Roho wa Mungu ni muhimu sana. Uwepo wa nguvu za Mungu ni muhimu sana. Alijua, alielewa, alifahamu. Hapa anasema, and take not your Holy Spirit from me, na usimtoe Roho Mtakatifu kwangu. Daudi alijua hivi, ukitenda dhambi, haleluya, usipoitubia vizuri, usiporejea vizuri, usiporudi kwa Bwana, ukaungama, ukakubali kuacha, ukaweka agano lako upya na Bwana, ukajiungamanisha tena na Bwana, kuna uwezekano wa Mungu kusema yatosha, roho yangu haiwezi kukaa kwenye uchafu, na iondoa. Alijua hilo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ukisikia anasema kwamba na usiondoe roho wako mtakatifu kwangu, maana yake anaweza akawepo na akaondolewa. Kwa hivyo Mungu kumtoa Roho Mtakatifu kwa mtu inawezekana. Ndio maana Sauli roho wa Mungu alimuondoka. Kumbuka alipakwa mafuta, lakini baada ya muda eti Roho Mtakatifu akaondoka, Sauli akaingiwa na roho chafu kutoka kwa Bwana. Nini maana yake? Roho wa Mungu anaweza kuondolewa juu yako ikiwa utamtenda dhambi na usikubali kutengeneza maisha yako. Usijirudi. Usikae kwa Mungu tena kutafuta makubaliano yako na Mungu yalikuwa mwanzoni. Mlikubaliana na nini? Mliambiana na Mungu anakuokoa. Mlielezana nini? Mungu alisema nini? Na ulitakaje wakati unakuja kwa Mungu? Akasema nini Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Sasa usipoingia katika hali ya makubaliano ya kurudi, kutubu, kujiungamanisha tena na Mungu, kuna uwezekano kwamba ile roho, haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Kuna uwezekano kwamba ile roho ya Mungu ikaondoka juu yako. Ndio nasikia mtu alipoteza anointing. Anapotezaje anointing? Roho ya Mungu ilitoweka. Nakumbuka wakati wa Nuhu alisemaje? Roho yangu haitashindana na wanadamu. Kwa hivyo ikishindwa kufanya hiyo kazi ya kushindana, inaotolewa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo roho ya Mungu inaweza ikaondolewa. Inaweza ikatoka kabisa katika maisha ya mtu. Na hapa tunazungumzia Roho Mtakatifu, sio roho ya uzima. Kwa sababu roho ya uzima ni kitu kingine, tunazungumzia Roho Mtakatifu. Anaweza akaondolewa juu ya mtu. Anaweza akaondolewa ndani ya maisha ya mtu. Kwa maana Daudi anamwambia kwamba usiniondolee roho wako mtakatifu, tena roho yako takatifu usiniondolee. Kwa maana akiondolewa ameshindwa. Akiondolewa amekuwa dhaifu. Akiondolewa Daudi amewezwa. Akiondolewa Daudi amekufa. Akiondolewa Daudi ameshindwa. Kwa hivyo usimuondoe Roho Mtakatifu juu yangu. Kwa nini? Roho Mtakatifu ndiye alikuwa ushindi wa Daudi. Alipakwa mafuta kuwa mfalme. Roho Mtakatifu ndiye alikuwa anampa uwezo wa kuongoza watu, akaenda vitani, akapigana, akashinda. Unisikilize vizuri sana. Daudi alikwenda vitani, alipigana na kushinda. Hakuwahi kushinda vitani. Kuna siku Daudi alishinda vitani. Daudi alikuwa ni mwaminifu kama malaika. Kama kuna watu walikuwa waaminifu katika Biblia, Biblia inamtaja Daudi kuwa mwaminifu kama malaika. Malaika wakoje? Anatumwa, anaambiwa peleka ujumbe, anafika, anageuza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo swala la Roho Mtakatifu sio jambo la kujadiliana. Ni jambo la lazima, kwa sababu huyu Roho Mtakatifu ndiye analeta uimara, alafu ndiye uwepo wa Mungu, na ndiye anatufanya tukae na Mungu, na akiondoka hatuwezi lolote. Bwana Yesu asifiwe. Katika maombi ya kuomba, Bwana usimuondoe Roho Mtakatifu katika maisha yako. Usiondoe uwepo wako katika maisha yako. Hata Musa naye alijua jambo hili. Kama unakumbuka maandiko ya Musa vizuri. Haleluya. Kuna wakati wamefika pale mlimani, Wakitaka Mungu akamwambia waondoke, Mungu akasema unataka tuondoke hapa? Musa akasema Bwana, hatutaenda usipoenda pamoja nasi. Sababu alijua roho ya Mungu, uwepo wa Mungu ndiyo nguzo yao ya safari. Nisikie vizuri sana. Nguzo ya safari, pila kama hapa. Kuna mti hapa. Kuna mwingine hapa. Ndio zimeshikilia hili jengo. Ndio nguzo yao ya safari ya imani. Mafuta haya ndio nguvu yao ya safari. Hawana mafuta mengine tofauti na haya. Bwana asifiwe. Hakuna njia ya kupita isipokuwa kuna nguvu za Mungu. Kwa hivyo anasema usiondoe Roho Mtakatifu juu yangu. Usitoe uwepo wako kwangu. Kwa nini? Alijua uwepo wa Mungu ndio safari yenyewe. Ndio ulinzi. Uwepo wa Mungu ukiondoka unapigwa na mashetani, mizimu, miungu, magonjwa, mishale inapitiliza mpaka kwenye ufahamu wako wa kiroho, inakumaliza. Haleluya. Moyo unatobolewa tu na kuharibiwa kwa sababu misilaha zinapita. Yaani zinapita, zinaingia ndani ya mtu. Kwa sababu hakuna ulinzi. Uwepo wa Mungu ni ulinzi. Sikiza vizuri. Uwepo wa Mungu ni ulinzi katika maisha ya mtu. Roho Mtakatifu anaweka ulinzi wa kutosha. Ndio maana Daudi anasema hapana, usimuondoe. Na ndiye anamfanya awe imara, asimame. Alikuwa mwaminifu kama malaika. Daudi alikuwa mpiganaji mzuri. Daudi alikuwa anacheza kinanda mpaka mapepo yanamtoka mtu. Kama Sauli alikuwa na mapepo. Daudi akacheza tu kinubi, akacheza, akacheza. Pepo hilo likaondoka. Kwa nini? Alikuwa na mafuta. Roho ambayo inaweza ikafanya mambo yakarekebika. Roho njema ilikuwa inakaa ndani yake. Lakini pale tu alipotenda dhambi, akahisi amepungukiwa. Akaanza kumwambia Mungu, usimuondoe Roho Mtakatifu. Kwa maana anasema nini? Nitapoteza uaminifu, hiyo namba 1. Nitarudia dhambi, namba 2. Nitaenda vitani nitashindwa, Baba, nisaidie. Kwa nini? Aligundua kuna vitu vimetoweka. Kuna vitu ambavyo vimeharibika. Na asingeweza kuendelea na safari isipokuwa amerejesha mambo haya. Watu wengi hawana hii Zaburi ya 51 maishani mwao. Huu muda wa kuzungumza na Mungu hawana. Amen. Hawana muda wa kukaa na Mungu na kujadili walivyokuwa nyuma na walivyo leo. Unajua watu hawajui Walivyokuwa wanaendelea na walivyo sasa. Hawaangalii. Hii kweli nimepoteza kitu eti. Ili hali ya kupambanua. Mbona siku hizi haipo? Hawajui. Daudi aliangalia akasema, kwa namna na hali nilionayo, yanibidi kurejea ili Mungu anisaidie. Na kati vitu ambavyo Daudi alikazia, Roho Mtakatifu asiondoke kwake. Alijua umuhimu wa Roho Mtakatifu. Ule uaminifu ungepotoweka wote, kwenda vitani apigane ashinde, isingewezekana. Daudi alikuwa mwepesi. Anasema 12, restore to me the joy of your salvation, furaha ya wokovu wangu. Alafu anasema uphold me with a willing spirit. Anasema na unipe roho willing. Kiingereza haimaanishi wepesi. Willing ni roho iliyo na hiari. Unanielewa vizuri? Willing ni uhiari. Na nafikiri uhiari ni karibu na wepesi. Ndio maana wametafasiri Kiswahili wakaandika wepesi. Sawa? Roho iliyo na nini? Wepesi. Bwana Yesu asifiwe. Hivi umeshasikia mtu akiambiwa wewe ni mzito kweli? Ema, mtu anakuambia wewe ni mzito, maana yake ni nini? Akikwambia hivi viti vitatu uvioshe. Saa hii saa ngapi? Saa 7. Anakuja saa 12 umeosha kiti hiki kimoja. Unafanya kazi lakini ni mzito. Ndio maana yake. Hapa unaosha viti lakini ni mzito kama mawe. Kwa nini unakuwa mzito? Hauna roho ya wepesi. Kwa hivyo Daudi akajua kwamba hapa nikitaka kuenda vizuri mbele ya safari, niwe na roho ya wepesi. Kwa hivyo roho yake ilikuwa imeshakuwa nzito. Bwana Yesu asifiwe. Roho yake imeshakuwa nzito, na kinachofanya roho ya mtu iwe nzito mara nyingi ni dhambi. Dhambi inafanya mtu awe na roho nzito. Unajua hata ukiiba tu pesa au ukasema uongo mahali, utagundua tu kuna kitu kinaharibika. Na utaanza kuhisi kama ukienda kwa Mungu ukisema Baba kwa jina la Yesu, unasikia kama maombi hayaendi. Nini? Umekuwa mzito. Haleluya.
Hii unasikia watu wamekwenda kanisani alafu wamesinzia mwanzo mwisho, ni uzito wa kiroho. Kwa nini wanakuwa wazito? Kwa nini wanakuwa wazito? Ni kwa sababu moja, kuna vitu vimekaa ndani ya roho. Roho inakuwa nzito kwa nini? Kuna virusi, kuna uchafu, kuna mambo yasiyo yamekaa ndani ya roho ya mtu. Mfano, ukae asubuhi mpaka jioni ukiangalia movie za dunia, alafu baada ya saa 1 jioni waambiwe tunakwenda kwenye maombi masaa 3, huwezi ukaomba. Kitu hakiwezekani. Nini? Roho imetiwa nini? Unajisi, imekuwa chafu. Ikishakuwa chafu inakuwa nzito. Nikupe tu mfano. Unaweza sifi. Ukichukua shati ambalo umetembelea siku 3 bila kuvua, ukaweka hapa puani, ina roho nzito, harufu nzito. Haleluya. Unaweza sifi. See, hii harufu bwana. Mtumishi ulifua lini? Beberu nini? Yaani roho ya beberu maana yake. Inakuwa na uzito, yaani harufu yake nzito. Unanielewa? Sasa kama harufu ni nzito, ukitaka iwe nyepesi, fua. Chukua sabuni ya unga na kipande, ingiza kwenye maji, tena toa, tena toa, piga tena, alafu baadaye umpe mtu, hebu nusa sana. Inanuka vizuri, wepesi. Kwa hivyo kinachofanya nafsi ya mtu, roho ya mtu iingiwe ikae na uzito ni dhambi. Uchafu kisha jaa ndani yako, unakuwa mzito. Mkishalumbana kanisani kama nilivyoenda Tarime, watu wamelumbana, wamevutana, kila mtu eti maombi wamekuja, hakuna anayeomba, wameshindwa kuomba. Walikuwa wazito. Eti nimemaliza kuzungumza nao, nakwenda stand, wananisindikiza, wanasema, yani nasikia amani, nasikia wepesi sasa hivi. Nikamwambia baada ya kesho mtaniambia itakapokuwa. Mtakuwa mko wepesi sana kwa sababu kuna uzito umetoka juu yenu. Dhambi ni uzito. Dhambi ni uzito. Uchafu wa rohoni, uchafu wa nafsi ni uzito. Kwa hivyo Daudi anajua kwamba ili niweze kuwa mwepesi nahitaji roho. Anasema nipe roho wepesi. Na huyu ndiye Roho Mtakatifu anatupa wepesi. Tuweza kukimbia. Unajua Daudi alijua ana vita vya kiroho. Anatakiwa apigane kwa ajili ya taifa la Israeli. Asimame kama mfalme, aamue mambo haraka haraka. Twende hivi, tufanye hivi, vita ni hivi, tunaenda hivi. Shika hii, peleka hapa. Sasa ule mfumo wa kuendesha taifa na kuliongoza kwa wepesi, alijua baada ya zinaa wepesi umeondoka. Amekuwa mzito. Amekuwa mzito. Ukiletewa kesi ya mzinifu na wewe ni mzinifu, unaanza kuisuluhishaje? Unasema yani mwache dhambi hii, wakati wewe umeitenda na wewe. Huwezi kusuluhisha dhambi wakati umeitenda wewe. Kwa hivyo aliona tayari mimi nimeshakuwa mzito, nimeshaharibikiwa, siwezi kwenda kwa wepesi tena, sina uaminifu kama ilivyokuwa. Kwanza unajua tu kuzini na mke wa mtu alikosa uaminifu kwa Mungu wake. Kwa hivyo alipoteza uaminifu. Roho yake ikawa nzito, ikawa inadhikika, ina taabu moyoni mwake. Akaona hapana, nimwambie Bwana nipe roho ya wepesi. Roho ya wepesi. Kwa hivyo Roho Mtakatifu ni roho ambaye anatupa wepesi katika huduma. Ukiona watu wanashindwa kufanya huduma, ni wazito, ni wagumu, hawataki kuelewa. Ukiwaambia pita hapa wanapita huku. Ukiwaambia wainuke hivi wanafanya hiki. Ukiona unawaambia maombi hawaji, sifa shida. Ukisikia hayo mambo basi ujue kinachoendelea. Watu hawa wamekuwa wazito. Watu hawa wamekuwa wazito. Wanahitaji roho ya wepesi. Na roho ya wepesi inatoka wapi? Roho Mtakatifu ashuke, ajae ndani yao, awafunike. Utakuta wameanza kuwa wepesi katika maombi, wepesi katika kumtolea Mungu, wepesi katika huduma, wepesi katika mafundisho, wepesi katika injili, wepesi katika mambo ambayo yanafanyika. Wepesi, wepesi, wepesi utapatikana kwa sababu Roho Mtakatifu ameingilia kati, amewasaidia. Uzito unaoona katika nyumba ya Mungu ni wakati Roho Mtakatifu ameondoka. Na anaondokaje? Lazima mjichanganye. Kama hapa watu wajichanganya kwenye maneno, wakawaza tunatoka hili kanisa, wengine wakasema sisi hatutatoa tena, pesa hatujui zinakoenda. Haya, wengine wanasema tunataka speaker ndogo, wengine wanasema speaker kubwa, wengine tunataka mixer, sisi hatutaki mixer. Yaani kila mtu akawa anaongea cha kwake. Wakawa wazito ghafla. Maana yake kuna mchanganyo uliingia, uzito ukaingia. Baada ya kuzungumza maneno yote ya Mungu na wao, Kuna andiko moja nilisoma, walikuwa hawajawahi, nikawauliza msha kulisoma ile andiko? Walibaki wanacheka wote. Linachekesha lile andiko hata ukilisoma wewe, Mithali. Yaani mpaka unasikia kabisa hili linachekesha. Eti kumtumainia mtu aliye mwaminifu ni sawa na jino lililovunjika na mguu ulioteguka. Watu wakawa wanacheka, nikamwambia mlishasoma, wakaishia kucheka badala ya kusema ndio. Maana hawajawahi kusoma andiko kwamba eti ukimtumainia mtu asiye mwaminifu ni sawa na jino lililovunjika na mguu ulioteguka. Yaani wewe unaamini mtu atakuletea laki na wewe mtu sio mkweli. Umevunjika jino wewe. Na mguu umeteguka. Unanielewa kweli? Yaani unamwamini mtu asiye mwaminifu, fikiria. Eti unamwamini mtu eti huyu mume wangu namruhusu aende Ulaya tu akakae huko miaka 16. Najua hata zini hata anguka. Atakuja tena tuendelee na familia. Fikiria mtu asiye mwaminifu namruhusu aende Ulaya akae miaka 16. Hivi akili zako ni nzuri? Anasema umevunjika jino na mguu umeteguka. Nikasoma nikawaambia na nyinyi mmeshateguliwa hapa. Mlimwamini huyu mtu sio anasema anawaahidi vyombo. Mpaka leo hajawaletea. Si uongo. Mpaka mmechelewa kufunua vyombo kwa sababu mnatumainia mtu ambaye ni si mwaminifu. Ndio hicho Daudi alikiona kwamba hapa nimeshapoteza uaminifu. Sasa kama nimepoteza uaminifu, naendeleaje na safari? Mazingira ya kupoteza ule uaminifu yalimfanya aanze kusema kwamba nataka sasa Mungu unipe roho ya wepesi. Mambo yamekuwa sio, nimekuwa na hali ngumu, nimekuwa hali mbaya, natamani nirudishiwe kila ambacho nimekipoteza. Alijua amepoteza. Unajua pia ni vizuri kujua. Alijua hapa nimeshaingiwa na uzito, siwezi kukemea chochote. Na unajua unaweza kutenda dhambi ya uongo, hata akija anayevuta sigara usimkemee, kwa sababu kuna uzito kwako pia. Huwezi kuanza kumhukumu mtu mwingine wakati wewe una tatizo hilo hilo. Kwa hivyo ni hali fulani Daudi aliiona na akaona hakuna njia nyingine mpaka nipewe roho nyingine. Roho Mtakatifu anatupa wepesi katika safari ya imani, wepesi katika maombi, wepesi katika kufunga, wepesi wa kumtolea Mungu, wepesi wa kufanya kazi, wepesi wa kutii, kunyenyekea, kujidhili, kupigana vita vya kiroho, kusimama imara, wepesi wa kuongea na Bwana, wepesi wa unaona sasa, haleluya, wepesi wa kufanya kazi. Tunakuja kujenga, unakuta mtu amekimbia huyo, kwa sababu ana wepesi. Bila Roho Mtakatifu tunakuwa wazito. Bwana asifiwe. Waambie watu tunataka tununue vyombo, anajikokota anaangalia fulani atoe ngapi na mimi nitoe ngapi. Unaona sasa, hawa ni watu wazito. Fulani akitoa ndio mimi nitatoa. Hawa ni watu wazito. Lakini watu wepesi, umesema nini speaker? Tayari dukani kalete speaker. Ni kwa sababu ya wepesi katika maisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Roho Mtakatifu hutupa wepesi, na naamini kwamba umeelewa kufika hapo, kwamba somo letu la Roho Mtakatifu sehemu ya leo imeishia hapo, kwamba kuna mambo ambayo lazima uyaelewe. Roho Mtakatifu ndiye anatumia moyo safi ndani yetu, anaumba hali ya usahihi, roho iliyo sahihi ndani yetu, hali ya kustahimili na kuvumilia. Anatupa uimara na udhabiti. Huyo ni Roho Mtakatifu. Uimara na udhabiti anatupa. Roho Mtakatifu ndiye uwepo wa Mungu. Ukisikia Mungu ameshuka, uwepo wa Roho Mtakatifu kati yenu. Roho Mtakatifu pia ndiye anakuwa muhuri wetu. Akiondolewa hatuna muhuri. Ni muhuri wetu Roho Mtakatifu. Anaturejeshea furaha ya wokovu. Furaha ya wokovu inaweza kuwa imetoweka. Tunajaza nguvu zangu, tunasikia raha tena kuendelea katika wokovu. Furaha ya wokovu. Alafu anasema na roho ya wepesi. Tuna Roho Mtakatifu hutupa wepesi. Tunapewa roho ya wepesi. Roho Mtakatifu anatupa roho ya